Bana, ukisema ya kwamba Chamou Karaboue moja kati ya wachezaji, moja kati ya mabeki wa kati ambaye anatokea kule Cote d'Ivoire, Ivory Coast, ni mwekundu wa Msimbazi, basi elewa ya kwamba ameitambulika ya kuwa unakuwa uko sahihi kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Leo ni Julai 7, 2024. Mengi yanaendelea kutokea kwenye ardhi ya Tanzania. Kubwa ni hili ambalo pia limeweza kufanikisha klabu ya Simba kuinasa saini ya moja kati ya wachezaji ambao ni mabeki wa kati kutokea Ivory Coast. Naizungumzia kutokea pale Abidjan, Ivory Coast, ambaye alikuwa anachezea klabu ya Racing Club Abidjan ya Ivory Coast. Huyu anaitwa Chamou Karaboue mwenye umri wa miaka 24 ambaye kwa sasa amefanikiwa kuweza kusaini mkataba wake na klabu ya Simba Sports Club. Klabu ya Simba imeweza kufanikiwa kufikia makubaliano na Racing Club Abidjan ya Ivory Coast kwa ajili ya kupata huduma ya beki wa kati ambaye anafahamika kwa jina la Chamou Karaboue mwenye umri wa miaka 24, huku moja ya watu ambao inasemekana wameweza kuwa ni chanzo cha beki huyu wa kati kuhamia kusaini na kufikia makubaliano na klabu ya Simba ni pamoja na Jean Charles ambaye alitajwa kuwa nyuma ya hiki ambacho kimeweza kutendeka kwa siku hii hapa leo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeelezwa, Chamou Karaboue amekubali ofa ya kusaini Simba mkataba wa miaka miwili wenye kipengele cha kuongeza mwaka mmoja. Muda wowote mchezaji huyu, beki huyu wakati ataweza kutua nchini kwa ajili ya kuungana na Jean Ahoua ambaye msimu uliopita alikuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast, yani MVP, huku akifunga jumla ya mabao 12 na pia kuwa na asisti 9 mpaka msimu wa ligi unakuwa umekamilika. Chamou Karaboue amechaguliwa kama mbadala Chamou Karaboue amechaguliwa kama mbadala sahihi wa Henock Inonga ambaye ameuzwa kule FC Rabat ya Morocco. So beki huyu mwenye umri wa miaka 24 anatajwa kama beki bora wa ligi kuu ya Ivory Coast iliyomalizika hivi karibuni. Klabu ya Simba Sport Club inaendelea kuhakikisha kwamba inajiimarisha baada ya kutangaza sajili kadha wa kadha za wachezaji mbalimbali, huku muda huu inasemekana ya kwamba atamtambulisha Valentine Mashaka. Simba imemtambulisha of course ndani ya muda huu huu Simba imeweza kufanikiwa pia kuinasa ama kumtambulisha mchezaji Valentine Mashaka. Simba imemtambulisha Valentine Mashaka mwenye umri wa miaka 18 aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Geita Gold inayoshiriki ligi kuu ya NBC. Valentino Mashaka msimu uliopita alifanikiwa kuhusika kwenye mabao 7 ya Geita Gold, lakini pia akifunga mabao 6 ya kutoa pasi moja ama kutoa na akawa ametoa pasi moja ya goli. Mafanikio mengine, aliwahi kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa klabu hiyo mara mbili. Sasa Mashaka amewahi pia kupita katika klabu ya Ruvu Shooting iliyoshuka daraja. Huu ni moja ya usajili wa kizawa ambao unaweza kuwa ni project nzuri kwa upande wa klabu ya Simba kwa msimu ujao, msimu ambao unafuata. Umri wake ni mdogo sana na kiwango chake ni kikubwa. Nini ambacho kinatabiriwa na baadhi ya wataalamu wa soka ndani ya Tanzania kupitia michezo ambayo inaendelea kwa sasa ama kupitia sajili ambazo zinaendelea kwa sasa ni pamoja na utabiri mzuri wa kufanya vizuri katika msimu ujao. Chamou Karaboue pia kwa sasa ni mwekundu wa Msimbazi. Huyu ni beki wakati kutokea Ivory Coast, mmoja kati ya mabeki bora kabisa kuwahi kutokea. Nikiachilia hizo taarifa kwa leo, pia klabu ya Young Africans wametutizi ya kwamba baadaye kwenye usiku wa majira ya saa 7 watakuwa wakitambulisha mchezaji mwingine ambaye atatambulishwa kwa siku hii hapa leo. Najua wengi wanajiuliza kwa sasa ni mchezaji gani ambaye anafuatia ndani ya klabu ya Young Africans bana. Mimi naomba tu nikutaarifu ya kwamba hili huenda likatimia baada ya huyu mchezaji kuwa ametambulishwa kwa siku ya leo. Naomba nikuibie siri tu ya kwamba Chadrack Boka huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanikiwa kutua nchini alfajiri ya leo na tayari amekamilisha zoezi la kupiga picha. Hivyo muda wowote kuanzia sasa Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao watatambulishwa kama mchezaji mpya wa klabu ya Young Africans. Kuhusiana na mchezaji huyu ametokea wapi, nini ambacho amekifanya kwenye kule ambako ametoka, lakini pia performance yake msimu uliopita ulikuwaje. Endelea kufuatilia Wananchi TV. Mimi naitwa Manoni, niko hapa kwa ajili ya kuweza kukujuza habari mbalimbali zikiwepo za kimichezo, burudani, siasa, uchumi, biashara na kadhalika. Endelea kukaa karibu na Wananchi TV. Until next time, tutakuwa hapa kwa ajili ya kuendelea kudokezana makubwa zaidi ambayo yakiendelea kutokea kimichezo ndani na nje ya nchi. Hadi wasaa mwingine, mimi naitwa Manoni.